Kwa hivyo naona nikome hapa, nikome hapa. Sasikia Mavoko kumeshona, kumeshona, lakini nashukuru gavana Wavinya na timu yake wamejaribu. Ama timu kwe malaika, lakini mheshimiwa gavana na timu yako, mheshimiwa senator, mheshimiwa county women rep, I want to salute you for showing leadership, the Machakos girls. Si namna hiyo? Because I have also to acknowledge ile team, wengine wameenda wakanunuliwa. Hiyo peke yake, hiyo peke yake, Governor Wavinya, Governor Malombe, Governor Mutula Junior, kuitwa ni Ruto na Mailea makwazi ya party leader atebo tuikuthi isu ni kusuvia ndaya ya Mukamba. Hiyo peke yake ni kuchunga heshima yetu. Wangapi wanasema tuwapigie makofi magavana hawa wetu? Na ile mchezo iko hapa ati county assembly speaker anafunga vile anataka. Nimeona speaker ameenda kwa Ruto, basi aende akiendanga. Mambo sema hivyo, aende akiendanga, sivyo? Hatutaki mchezo tena. You are either with us or against us. Kwa hivyo Mungu awabariki sana watu wa Machakos. Nataka nimkaribishe ndugu yangu Gachagua, my second deputy president.
Harambee! Sasa hiyo one term ni namna hii, si ndio? Harambee! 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 Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe William Ruto, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefurahi sana watu ya Masaku kufika hapa, ndio tukubaliane. Tulikuja jana pale Sekuru, tulikuja jana pale Sekuru na tumekuwa na kikao cha faragha na kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja tuunde serikali 2027. Na mimi nimekuja kuomba nyinyi, huyu kiongozi wenu mumpatie ruhusa, mtupatie yeye, tutembee Kenya, tutafute serikali pamoja. Mumepatiwa ruhusa? Wangapi wanasema amepatiwa ruhusa, amepatiwa ruhusa? Mimi ningetaka kusema sisi tumekuja kutangaza ya kwamba sisi ni marafiki wenu. Siku William Ruto ametuaibisha pale kwa bunge, huyu Kalonzo Musyoka, maseneta ya Wiper na wabunge ndio walifunika sisi uchi. Huyu William Ruto ambaye sisi tulimsaidia akakuwa rais, alienda akatutoa nguo mpaka ile ya ndani. Huyu Kalonzo Musyoka na maseneta na ma MP na jamii ya Wakamba mkatafuta blanketi mkatufunika uchi. Tumekuja hapa Ukambani kusema asanti, na sisi ni watu ya shukurani. Kwa hivyo tumetengeneza urafiki, na mnajua nyinyi ni makazi ni wetu, si ndio? Sisi tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tumeketi kuongea na nyinyi. Sasa tumechanuka, tumeerevuka. Sisi tutatembea pamoja.
Na tukitembea pamoja tutafukuza Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi Wakamba, mimi ni political scientist na mimi napigaga hesabu ya siasa. Tangu tuanze mambo ya multipartyism, sijaenda ile pande ya kushindwa. Pahali unaona Riggy G ako, hiyo ndio timu ambaye itashinda. Na mimi niliambia Kasongo alipoamua kunifukuza, nikamwambia sisi ni mafundi. Hii nyumba yako sisi ndio tulijenga. Kujenga nyumba ni mwaka moja, kuibomoa ni siku moja. Hii nyumba ya Kasongo tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na huyo jamaa tumemsukuma, tumsukume,
Tumsukume, tumsukume, tumsukume. Ya mwisho ndio nimalizie hapa. Mimi nauliza nyinyi watu ya Ukambani, Vaito, Vaito, hii uchaguzi pahali imebaki ni kidogo sana na ni yenu. Tunataka mjiandikishe kura milioni 4. Mtafanya hivyo? Majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo, na nyinyi majenzi ndio mtakomboa Kenya. Na dawa ya kukomboa Kenya ni kuchukua vitambulisho na kuandikisha kura na kujitokeza kupiga kura. Mtaamuka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamuka mapema? Mtaamuka saa ngapi? Saa ngapi? Ati saa 10? Hapana. Saa 10 mtachelewa. Saa 10 mtachelewa. Dawa saa ya kufukuza Kasongo ni saa 8. Mtaamuka saa 8? Ya mwisho, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana. Ameweka pesa kwa container na magunia. Na sasa pale mlimani panga kukuja, nikapiga hesabu. Tuko na msemo pale kwetu ya kwamba ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima ung'oe pembe. Sasa pale mlimani tukampangia, mnataka nichanue nyinyi? Sasa pale machief ndio walikuwa wamepewa pesa na wabunge wale wasaliti. Tukachanua watoto wetu tukawaambia huyu ni mtu ya uongo, ni mtu ya uongo, si ya uongo. Na vile anakuja bei kali. Tukatengeneza bei, tukasema kuamuka uende pale sokoni kumsikiza ni shilingi 2,000. Kupigia yeye makofi ni shilingi 1,000. Pesha meno ni 500. Kwa hivyo yote ni 3,000 na mia ngapi? Lakini msikubali kama hapa mjumbe hapa town akipatiwa pesa atiambia atampatia baada ya mkutano, atasima simu. Pesa mpokee kabla ya kutoka nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mpokee pesa kabla ya kutoka nini? Na msijali, msipotoka nyumbani akaribie, mtaitiwa pesa kwa sababu hataki kukuta hakuna watu. So nyinyi mkae nyumba. Ndio ile mtu ya soprano ile inaitwa Esa. Tumepangia yeye pale. Yeye mikutano yake anaweka hema ya watu 5,000, hakuna mtu. Anatumana pesa na gunia inajaa. Watu wanakula pesa, ambia uende ukiendanga. Mtafanya namna hiyo? Mumechanuka au hamjachanuka?
Nilikuwa nasomesha hapa shule ya Kwathanze. Mnajua Kwathanze? Nilikuwa mwalimu hapo. Mnajua Ngugani? Mimi nimekula muziki sana hapo. Kwa hivyo mnikumbuke. Huyu kijana yangu anaitwa Dr. Victor Munyaka. Mnamjua huyu? Ako wapi Munyaka huyu? Huyu ni rafiki yangu. Tulikuwa na yeye kwa Kasongo, tukashindwa na mambo ya uongo. Tukakuja pande hii. Si amefanya mzuri kuja kwa Wiper? Mtamrudisha bunge huyu kijana? Munyaka arudi bunge asirudi? Munyaka anatosha atoshi? Ashikilie Kalonzo Musyoka, amshikilie. Sasa wewe Dr. Victor Munyaka, wewe ni mtu yangu. Kazi yako kuanzia leo ni kuchunga mambo ya Kalonzo Musyoka hapa Machakos. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asante sana. Alafu huyu mama Wavinya, mtamshikilia? Mtamshikilia huyu gavana? Mtamshikilia? Kwa sababu kama Kalonzo Musyoka tumeenda Kenya, boma naweza wachwa bila mtu ya kuchunga. Sasa mzee wa hii boma ni nani? Mzee wa boma ni nani? Mama anaweza hawezi? Mama anaweza hawezi? Mama ashikilie boma asishikilie? Nawe mama mzee wa boma, ukikubalia Kasongo hapa utaniona wewe. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Wacha nimuoneshe vijana nimekuja nao kutoka pale mlimani. Tuko na huyu kijana kuja anaitwa Geoffrey Wandeto, anatoka pale Teto, mpigie makofi. Niko na huyu anaitwa John Kaguchia. Ni.